Ya tume yenyewe na sio chini ya serikali.
Katika shauri hilo la katiba lilofunguliwa na mlalamikaji Bob Chacha Wangwe, mahakama imesema baada ya kupokea hoja kutoka pande zote mbili, yaani walalamikaji na utetezi ambao ni serikali, imejiridhisha pasina shaka kwamba wakurugenzi hao hawapasi kuwa sehemu ya usimamizi wa uchaguzi kwa vile hawako huru. Mahakama imesema wasimamizi hao ni sehemu ya watendaji wa serikali na kwa vile wao sio malaika, kuna uwezekano mkubwa wakati wakitekeleza majukumu ya usimamizi wa uchaguzi wakaonyesha hali ya upendeleo. Baada ya hukumu hiyo, wakili wa mlalamikaji Fatma Karume alisema uamuzi huo ni ushindi wa kihistoria na hatua moja mbele katika kupigania maslahi ya wapiga kura.
Na kwa mujibu wa ushahidi tuliopeleka, tumeonyesha kwamba wengi wao, kulikuwa na watu 74, ma district executive director 74, wao wanakuwa pia wasimamizi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, na ma district directors 74 nchi hii wanatoka kwenye chama cha CCM, wanafika hadi mpaka wanavaa nguo za CCM. Halafu hawa hawa ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wao ndio wanakuwa wanahesabu kura zetu. Sheria na wanatangaza sheria ya tume ya uchaguzi haijaweka vipengele vyovyote au taratibu yoyote kuhakikisha kwamba wasimamizi wako chini ya tume yenyewe na sio chini ya serikali.
Akieleza zaidi kuhusiana na uamuzi huo, wakili huyo ambaye hivi karibuni alimaliza muhula wake mwaka mmoja wa urais wa Tanganyika Law Society alieleza kwamba
Kwa hivyo kwa sasa hivi mahakama haijatoa muda wa amendment, imesema hii sheria ni batili na wameifuta hivi vipengele viwili, 7(1) na 7(3).
Akiwa ameambatana kundi la watu wachache, Bob Chacha Wangwe aliwasilisha hoja hii katika mahakama hiyo. Amesema suala la kudai demokrasia halipasi kuwa la mtu mmoja pekee, na akawatolea mwito vijana wenzake kudai haki zao pasina woga.
Hii ni fundisho kwamba katika kupigania utawala bora katika nchi hii, katika kupigania demokrasia katika nchi hii, sio swala la mtu yoyote, sio swala la chama cha siasa, sio swala la TLS, sio swala la taasisi za kiraia, ni swala la kila Mtanzania.
Bado serikali haijaweka bayana kama itaikatia rufaa hukumu hiyo au la. Tanzania mwaka huu inatarajiwa kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye mwakani kukifanyika uchaguzi mkuu. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.